Anataka kuzungumza na nyinyi.
Wana Simba, wana Simba, wana Simba! Ndugu zangu wana Simba wa tawi la Simba kona ya Kayenze, asanteni sana kwa mapokezi bab kubwa. Hongereni sana wana Mwanza kwa ujumla, wana Kisesa na wana Simba kwa ujumla wake. Hii ndiyo maana ya nguvu moja. Hongereni sana. Naona na mmependeza na t-shirt zenu mpya. Niseme tu hamna baya. Ndugu zanguni wanakona Kayenze, tuko hapa katika tawi lenu hii leo kuja kuwatembelea, mkiwa mnafahamu kwamba tuna mchezo siku ya kesho Ijumaa, mechi ya ligi kuu ya NBC almaarufu kama Mzizima Dabi. Kwa heshima na taadhima ya wanasimba mkoa wa Mwanza na kwa heshima na taadhima ya wanasimba wa tawi la kona ya Kayenze, mchezo huu tumeuleta hapa Mwanza kwa sababu ya kutambua mchango na thamani yenu, na ndiyo maana tumewaletea zawadi hii bora, nanyi mje mfurahie mechi hii kubwa nchini Tanzania. Tunafahamu nguvu yenu wana Mwanza, mkiamua jambo lenu hakuna kinachoshindikana. Tumejiandaa vizuri kuhakikisha kwamba tunapata matokeo chanya katika mchezo wa kesho, lakini haitakuwa rahisi kwa peke yetu. Ni mpaka ama ni lazima wanasimba wote tushikamane, tupambane, tuungane, twende tukapate matokeo kwa pamoja. Na ndio maana hii leo tuko hapa tawi la kona ya Kayenze kwa ajili ya kuwaambia ninyi wanasimba wa tawi hili ya kwamba kesho asibaki mwanasimba yeyote asiyekuwa na udhuru wa kisheria asije katika uwanja wa Kirumba pale Nyamagana. Ndugu zanguni, hakikisha kwamba unanunua tiketi yako mapema siku ya leo, na kesho inakuwa ni jambo moja tu la kuamka kutoka hapa kona ya Kayenze kwenda zako uwanjani moja kwa moja kwenda kuiona timu yako. Wana Mwanza, mna bahati sana. Bahati ni kwamba mnakwenda kuishuhudia Simba ikiwa imeimarika kweli kweli, Simba ikiwa bora kweli kweli, tukiwa tumejipata sasa, wachezaji wakiwa kwenye kiwango cha hali ya juu hasa hasa, wachezaji wakiwa kwenye kiwango bora vibaya mno. Simba ndiyo imekuja Mwanza. Wakati wengine wameshuka, Simba ndiyo tumepanda sasa na kuanza kufanya kazi zetu. Mkisikia kwenye mechi ya timu ya mpira watu wanalalamikia wapinzani, sijui wanapoteza muda, ya. Jua tayari shughuli imeisha, mwendo ameumaliza. Sasa wakati wao mwendo anaumaliza, pumzi ya mnyama ndiyo kwanza imejaa na kazi imeanza sasa. Kwa hiyo wana Mwanza, mna hiyo bahati, Simba imekuja ikiwa ya moto kweli kweli. Mwalimu anaamua tu hivi sasa nani aanze, nani asubiri, na wala huna pressure. Simba hii ukisikia mchezaji fulani kapata majeraha, unajua tu atakaye kuja kuziba nafasi yake naye ni wa moto kweli kweli. Kwa hiyo tunaenda katika mchezo wa kesho dhidi ya Azam FC.
Tukitambua ya kwamba ni mchezo mgumu, tukitambua ya kwamba ni mechi ngumu, lakini Azam lazima watambue na kukumbuka ya kwamba hii ni Simba Sports Club. Kwa hiyo tunakwenda kutengeneza na kutangaza ufalme wetu kesho mbele ya Azam FC. Azam FC si timu ya kutusumbua wala kutuumiza kichwa sisi Simba Sports Club. Azam ni miongoni mwa timu ndogo zilizopo Tanzania hii. Kundi lao ni moja na kina Geita na kina Dodoma Jiji na kina Namungo, wakina Ihefu Hefu ndo wamezaliwa pamoja miaka ya 2000 hii. Kwa mechi ya kesho ni ya kwenda kuwakumbusha ukubwa wetu kwamba sisi ni Simba Sports Club, na hilo linawezekana sana wana Simba. Kwa hiyo mechi ya kesho ni mechi ya kisasi kweli kweli. Nakumbuka msimu uliopita namna ambavyo walituharibia malengo yetu. Hatuko tayari mwaka huu kuona hilo linajitokeza. Wana Simba, tujitokeze kwa wingi. Uwanja wa Kirumba ni karibu sana. Unatoka hapa kona ya Kayenze, Kisesa mjini, Nyamhongolo, Nyakato, Igoma, umeingia zako Kirumba. Umemuona mnyama amemnyoa mtu, unarudi zako kumwagilia moyo kona ya Kayenze, na kesho ni wikiendi. Ndugu zanguni, mambo yasiwe mengi sana, sababu msafara ni mrefu, lakini niseme tu kwamba nimefurahi mno kuja hapa kona ya Kayenze na nimefurahishwa na maandalizi ambayo mmeyafanya. Yuko mama mmoja nilikuwa nawasiliana naye, ndio nani bwana?
Msemaji wa tawi.
Ahmed Ali wa tawi la kona ya Kayenze. Ana hatari. Na msemaji mngemuona. Msemaji, njoo tuambie maandalizi yenu kuelekea mechi ya kesho. Mipango ya tawi kuelekea mechi ya kesho ikoje? Karibu mama. Karibu.